Ni mkutano wa nane, kikao cha kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Septemba 13, 2022 limejadili na kupitisha mswada wa sheria wa maafa mwaka 2022.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau. Mheshimiwa Zubeir Mohamed Kuchauka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata fursa na mimi kuchangia mswada huu. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kiukweli ndiye anayejaribu kuleta furaha kwa Watanzania na kutufuta machozi kupitia wizara hii, kupitia kwa kiongozi wetu Mheshimiwa George Simbachawene, kwa sababu unapofanyia kazi maafa, maana yake unataka kuleta furaha na kuondoa huzuni kwa Watanzania. Tunamshukuru sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwinyi wakati anamalizia amesema maafa yanakuja kwa dharura, lakini maafa yanatokana na majanga mbalimbali. Yapo majanga ambayo yanasababishwa na shughuli za binadamu, lakini yapo majanga ambayo yanakuja kwa kadri ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mswada huu ukisoma hasa katika dhumuni, malengo na sababu ya mswada, inalenga katika kuzuia majanga. Niwapongeze sana wizara pamoja na kamati ya Katiba na Sheria. Wamefanya kazi nzuri ya kujikita zaidi katika kuzuia majanga na sio kupambana na changamoto za majanga. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee tu jambo kwamba ili kuzuia haya majanga kuna maeneo mengi ya kufanyia kazi. Lakini eneo kubwa na muhimu ambalo ningependa wizara walichukue ni matumizi mazuri ya kikosi chetu au jeshi la zimamoto, hasa kupitia mipango miji katika majiji na halmashauri zetu. Tumeona Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa ya maafa yanayotokana na mioto kushindwa kuzimwa kwa wakati, kwa maana kudhibitiwa kwa wakati, kutokana na magari yale kushindwa kuingia katika eneo ya matukio kwa sababu ya kukosa njia au barabara ya kufika huko. Kwa hiyo wakati tunapambana na njia za kuzuia, wakati tunapambana namna ya kuelimisha jamii mara kwa mara, lakini tuangalie namna ambavyo kamati zote hizi ambazo zimetajwa kwenye mswada huu zitasaidiwa katika kupanga vizuri miji na kutoa nafasi ya vikosi vyetu vya zimamoto kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mara majanga hayo yanapotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, majanga yanatokea kwa dharura, lakini majanga yanaweza kukingwa kama tutatoa elimu ya kutosha. Katika majukumu ya kamati elekezi za wilaya, za mikoa na mpaka kwenye mitaa na vijiji, pamoja na majukumu mazuri mengi ambayo yameainishwa pale, sijaliona jukumu la kamati hizi kutoa elimu za kila siku namna ya kukabiliana na majanga. Kwa hiyo ningeshauri serikali wakati wanajumuisha watusaidie namna ya kuingiza, litamkwe kisheria kwamba kamati hizo zisisubiri janga litokee ili wadhibiti, ziendelee kutoa elimu kadri muda unavyokwenda, kadri hali ya hewa na majanga mbalimbali yanavyotokea, ili kuweza kuwasaidia wananchi wetu kutokupoteza maisha. Mheshimiwa Spika, nimesoma ibara ya 17. Kipengele kile cha kwanza kinatamka kwamba kamati ya usalama ya wilaya itageuzwa tu kuwa kamati elekezi ya maafa ya wilaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati ile ya elekezi haijamtaja mkurugenzi wa halmashauri, imemtaja mwenyekiti wa halmashauri au meya wa jiji, imemtaja mbunge mwenye jimbo katika wilaya ile, lakini mkurugenzi wa halmashauri haijatajwa. Pengine ni kwa sababu kuna kamati ya elekezi ya maafa kwenye ngazi ya jiji au ngazi ya halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nini faida ya kumtaja mkurugenzi kwenye kamati ya wilaya? Kamati ya wilaya kwa maana ya kamati ya usalama itatoa maelekezo. Namna nzuri zaidi ya kufikisha katika utekelezaji kwenye majiji ama kwenye halmashauri ni mkurugenzi mtendaji awe mle ndani. Yeye hajatajwa kwenye sheria ya baraza la usalama kwa mjumbe kwenye kamati ya usalama, lakini hata katika wajumbe walioongezwa na kwenyewe hajatajwa. Kwa hiyo akiunganishwa hapo, kamati hiyo itakuwa na namna nzuri zaidi ya utekelezaji, na hasa kwa kuwa na yeye ni afisa masuhuli kwenye ngazi hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ibara ya 17, naomba pia nitoe ushauri katika idara ya 34 ambapo amesema kutakuwa na mfuko wa taifa wa usimamizi wa maafa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunazungumzia ile dhana ya ugatuaji wa madaraka. Kama tunataka kwa dhati kabisa kudhibiti maafa kwenye ngazi za chini kabisa, ni vizuri huu mfuko ukapelekwa kwenye ngazi ya mkoa, huu mfuko uonekane pia kwenye ngazi ya wilaya, ngazi za kata na kadhalika huko chini. Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Tunazungumzia majanga ambayo ni natural, lakini yapo majanga ambayo yanasababishwa na binadamu. Tuna majanga madogo madogo pia. Kwa mfano juzi wilaya ya Handeni tumepata wananchi kadhaa wamejeruhiwa na tembo pale. Maeneo mengine unakuta kuna upepo tu unaezua nyumba, nyingine ni nyumba za nyasi, nyingine za bati, lakini watu wanapata shida, wanajeruhiwa, wanahitaji misaada. Sasa namna ya wilaya au kata kusubiri mfuko ambao uko wizarani kuja kusaidia wale wananchi pale inakuwa ni shida. Na muda mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukusanya michango kwa maana ya usimamizi wa rasilimali inakuwa ni mtihani, mtu kutoa mpaka aridhie atoe, lakini inaweza kumchukua muda kutoa chochote kwa ajili ya kwenda kusaidia. Sasa ili kulinda hiyo hali, ningeshauri sana, kwanza huu mfuko uonekane namna gani utakwenda kwenye ngazi za chini, wawe na uhakika wa matumizi ya dharura panapotokea jambo hili. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, pawe na sheria itamke kwamba ikiwezekana kwenye halmashauri zetu, kama ambavyo tunatenga asilimia fulani ya mapato ya ndani kwa ajili ya majukumu mengine, hata ikiwa ni asilimia 100 tu, Mheshimiwa Spika, itengwe kwa ajili ya kuratibu majanga kwenye council zetu. Hii itatusaidia kufanya reaction ya haraka pale ambapo janga linatokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumza hayo, naunga mkono hoja na sheria hii imekuja wakati mwafaka kabisa, na ningependa kuishauri serikali utekelezaji wake ufanyike kwa haraka kwa ajili ya kuendeleza au kulinda furaha ya Watanzania. Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Sekiboko. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu michango hii inahusu utungaji wa sheria na tuko kwenye huu mswada ambao umeshasomwa mara ya pili, na tumesikia mawazo ya kamati kuhusu mswada huo na tumesikia yale ambayo serikali imekwisha kuyachukua. Na kwa hivyo kwenye ngazi hii ukiwa unapendekeza mabadiliko kwenye ule mswada, maana yake hapa mbele niwe tayari na marekebisho yako, yaani kwamba unayatetea, unataka waheshimiwa wabunge wakuunge mkono itakapofika ngazi ya kuanza kupitia kifungu kimoja baada ya kingine. Tusipofanya hivyo tutakuwa sasa hatutungi tena sheria. Mawazo ya ziada unayoyatoa labda uyatoe na wewe kuashiria kwamba ni ya ziada, ili kanuni ambazo sheria inayotungwa leo inaruhusu waziri kwenda kutunga kanuni wakayatazame kwenye ngazi ya kanuni. Lakini ukizungumzia vifungu vya sheria na mabadiliko, kama hujaleta hapa hayo mabadiliko, hayo mawazo, hata waziri wala hakusudii, yani hatarajiwi kwamba atatoa majibu hapa mbele, kwa sababu tuko kwenye ngazi ya kutunga sheria.
Mkutano huu wa nane wa bunge utafika tamati hapo tarehe 23 Septemba 2022. Tunavyo vingi vya kuweza kujuza ndani ya wiki hizi mbili za moto kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kawaida, mimi ni Emmanuel Chazi na mwenzangu ni Fadhili Komba. Endelea kwa karibu nasi na kurehani kwa uzuri kabisa Uhondo TV kwa ripoti mbalimbali na hususan kutokea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.